Well, will the center hold? Only time will tell. Moving on, leaders across the political divide have called for changes to the Finance Bill 2024, considering the current hard economic times. Speaking during a church service and thereafter a fundraiser in Luanda, Vihiga County, the leaders say the previous finance bill hurt the common citizens and are not ready to repeat the same mistakes, and they called for equitable resource allocation. Elsewhere, governors of the four Western Region counties have reiterated their resolve to work with the national government in the best interest of the region's development.
The prayer service and thereafter a fundraiser at Luanda in Vihiga County, and leaders sustained the talk on the Finance Bill 2024, calling for serious considerations. The leaders say the recent skyrocketed taxes have dimmed Kenyans' hopes and the bill should not sink them further, besides calling for equitable resource distribution.
Ni lazima tusimame na mwananchi, na wale watu ambao wataweza kusimama na wananchi ni wabunge. Na mimi naambia wabunge wote, weka tofauti ya vyama na mirengo kando, angalia mwananchi wako, sababu hii tax ikiwekwa haitaenda kwa Kenya Kwanza ama kwa Azimio.
Nataka ile finance bill ikiletwa kwa parliament, the only thing we must do ni kwamba tukae chini tuirekebishe ili mwananchi wa kawaida asililie sana.
Tunataka barabara ikijengwa Central, barabara yetu hii ya Maseno kwenda pale Kombewa pale ilishia pale ilishia pale, iwekwe lami. Namna hivi sisi tunataka maendeleo kila region ya hii ya Kenya.
The leaders, mostly from Western Kenya, have been coalescing around Speaker of the National Assembly Moses Wetangula, have been traversing the region, saying it is not politics but seeking the region's unity.
For us to make a difference, we must work together. For us to make a difference, we must go out there and talk to other people. Huyu Mmera amewaambia hata tukipata kura ya Waluhya 100% in one basket, bila wengine, lazima tuende hapa kwa jirani zetu Wajaluo tushirikiane, tuende Rift Valley tushirikiane, tuende Central tushirikiane, kila mahali.
There has been a stalemate over the devolved unit's budgetary allocation, with the Senate rooting for 415 billion shillings, even as the National Assembly insists on 391 billion shillings. A mediation committee has since been set up, even though senators say they will defend their initial proposed figure.
Ile tunavyotengeneza Busia iko nzuri.
This as the four governors from Western Kenya, while in Funyula, Busia County for a fundraiser, reiterated their resolve to work with the national government in the best interest of the region.
Wabunge na waomba kwamba serikali inataka 391 bilioni ikuje kwa makaunti. Sisi kama maseneta tumekataa. Tumesema tunataka 415 billion ikuje kwa makaunti, ndio sasa tuweze kutekeleza ile miradi ambayo serikali imeleta.
Na sisi kama governors wote tulisema serikali kuu na serikali za gatuzi zote 47 ni vema kushirikiana. Hata kiongozi wetu, kinara wetu Baba Raila Amolo Odinga alisema yeye hana wasiwasi yoyote magovernors wa Azimio wakishirikiana na serikali kuu kwa shughuli ya maendeleo.
Tukishikana kama magavana hapa wanne na hawa wajumbe wetu, na tunasema tunataka kitu ikuje hapa Western Province na tuweze kunegotiate na serikali ya kimataifa, iko si at least mtu atatusikiza.
Alan Ochanda, KTN News.
Just ahead, alarm as